Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo katika mkoa wa Dodoma, uwanja wa Jamhuri, ni mchezo ambao utakwenda kuchezeka majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji Walima Zabibu kutokea katika mkoa wa Dodoma, ambapo Dodoma Jiji wameweza kusema kwamba huu ni mchezo wa kulipiza kisasi kwa sababu mara ya mwisho kwa upande wa Yanga pamoja na Dodoma Jiji walivyokutana, basi Dodoma Jiji aliweza kufungwa mabao 4-0 ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club ndiye anaongoza ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 23, Yanga ameshinda michezo 17, amedraw michezo 6, Yanga amefunga mabao 35 na kuruhusu magoli 6. Yanga Sports Club goal difference ni mabao 29 huku akiwa na pointi 57. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji wanakamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 23, Dodoma Jiji wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 7, wamepoteza michezo 9, wamefunga mabao 21 na wao kuruhusu mabao 28. Dodoma Jiji goal difference yao wanadaiwa mabao 7, wana pointi 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuthibitisha kwamba atakwenda kumkosa nyota wake yani Kibangala Litombo ambaye aliumia akiwa mazoezini. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kuba Sonya ambaye pia bado na yeye ni majeruhi. Kwa hiyo wachezaji wengine wote wako fiti tayari kwa ajili ya kuipambania timu ya soka ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi, embu like video hii, na pia kama unaamini klabu ya soka ya Dodoma Jiji itapata ushindi, like video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako ni nani atakayeibuka mshindi kati ya Yanga pamoja na Dodoma Jiji. Nenda eneo la comment ka comment kisha mwaga makopakopa kama unaikubali klabu ya soka ya Yanga. Nenda eneo la comment kafanya hivyo, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji. E bwana, kama kawaida hichi ndicho kikosi cha kwanza ambacho kimetangazwa na kocha anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine El Nabi. Tukienda kuanzia kama kawaida, basi golini atakwenda kudaka golikipa anaofahamika kwa jina la Abutwalib Mshery. Abutwalib Mshery atakwenda kuanza langoni. Hii ni mara baada ya golikipa Djigui Diarra kuumia katika mchezo wa mwisho ambapo Yanga Sports Club walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo golikipa wa siku ya leo ni Abutwalib Mshery. Lakini kwa upande wa ukuta wa mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Ifahamike fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba na fullback namba 3 ni Kibwana Shomari. Lakini masenta beki wa klabu ya soka Yanga namba 4 ni Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kuanza Bakari Nondo Mwamnyeto na ndiye team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kama kawaida viungo wa juu kukosekana kwa yani Kibangala basi nambari 6 anakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Sure Boy, miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango kizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hao ndio viungo wawili ambao watakuwa na kazi ya kuanzisha mashambulizi na kudefense. Lakini viungo watatu wa juu wa klabu ya soka ya Yanga ni kama ifuatavyo. Ifahamike nambari 11 atakwenda kusimama Sadio Ntibazonkiza, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Na namba 10 atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Feitoto atakwenda kusimama namba 10, na nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji Faridi Musa Maliki, miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana hususan katika kikosi cha Yanga. Tumeona amekuwa na performance nzuri sana. Farid Mussa Maliki atakwenda kusimama nambari 7. Na striker wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye atakwenda kusimama kuhakikisha kwamba anakwenda kuscore katika mchezo huu ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele atakwenda kusimama nambari 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki, unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.